Wafanyabiashara katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita wamegoma kufungua maduka mara baada ya kuishinikiza serikali kuondoa utitiri wa kodi katika biashara wanazozifanya. Wakizungumza mara baada ya kufanya mgomo huo ulioongozwa na viongozi wao, wamesema lengo la kufunga biashara ni kutokana na utitiri wa kodi kukithiri pamoja na kuitaka serikali kupunguza utitiri huo ambao umekuwa hawanufaiki na biashara zao. Baadhi ya wafanyabiashara wanaochukua mizigo kutoka mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita wamezungumzia jinsi wanavyoathiriwa na ufungwaji wa maduka ndani ya mji wa Katoro.
Sababu unayoiona hapa ya kufunga maduka, nadhani kama mnavyoona ilianzia Kariakoo. Viongozi wetu wa kitaifa, baada ya kutokea sintofahamu kati ya wafanyabiashara pamoja na TRA, uwepo na kodi ambazo zinakuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara, lakini pia ile sheria ambayo inapelekwa bungeni ambayo hatujajua hatima yake ni nini, nadhani ndio sababu kubwa ambayo imepelekea kuona wafanyabiashara wafunge maduka. Na hili sio kwamba ni la Katoro tu, hapana. Walipoanza kufunga Kariakoo walitoa maelekezo kwamba wataanza Kariakoo, alafu baadaye yatafuata majiji ya Tanzania ambayo ni Mwanza, Arusha, Mbeya, Dodoma na Tanga. Na baada ya hapo ilitakiwa sasa ifate mikoa ambayo mgomo ulianza tarehe 24 Kariakoo. Majiji yalikuwa na kuanza migomo yao tarehe 25 ambayo ilikuwa ni jana, na kama mnavyo taarifa jana kweli hilo lilifanyika. Kwa hiyo hili la leo ambalo mnaliona kwa mji wetu wa Katoro ni lile ambalo tulipata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa juu ambao walisema kwamba leo mikoa mingine na yeye itafuata kwa ajili ya kufunga biashara kwa ajili ya kulalamikia kile ambacho kinaenda kufanyika bungeni ambacho hatujapata mwafaka. Siwezi kutoa maelezo kwa sababu mimi sio ngazi ya juu. Mimi ngazi yangu inakomea hapa. Nadhani tutafuata maelekezo ambayo watakaotupa wale viongozi wetu wa ngazi ya juu.
Na mpaka sasa hivi labda ni wafanyabiashara wangapi ambao wamefunga?
Kama unavyoona mji wote wa Katoro watu hawajafungua biashara, na japokuwa sina idadi kamili, lakini zaidi ya watu kama 1000 na kitu na zaidi. Siwezi kuwa na hesabu ambayo ni rasmi.
Lakini changamoto ambayo nimekuta maduka yote yamefungwa, wafanyabiashara wote wamegoma. Sasa unakuta sisi wafanyabiashara wadogo tunaathirika kwa kweli. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia aweze kuangalia swala kama hili. Kama mgomo itagoma nchi nzima, wanaoathirika sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, unaona. Kama kuna ubadilifu mwingine ambao unatakiwa ufanywe, basi serikali jitahidi kuangalia. Kama hao viongozi wetu ambao wako chini ya TRA nini, wote waangalie swala hili. Tunapata sana shida wote, unaona. Hai mwananchi wa chini, wale ya kawaida, wote tunapata shida. Kwa hiyo tunamuomba sana Mama Samia aangalie masuala kama haya.
Sasa hii hali kwa kweli kwa sisi wafanyakazi, wafanyabiashara, si mtaji wetu wanawake kama sisi tunaanza na mtaji kidogo, lakini unapoenda TRA wanakukadiria makadirio makubwa, hawaangalii huyu kiasi alichoanzia ni kidogo, tuchukue kulingana na kiasi chake anachofanyia biashara, lakini inakuwa ngumu kwa kweli. Waliangalie na hilo kwa wafanyabiashara wadogo ambao tunaoanza biashara, walitazame na hilo tu, wanatuumiza. So kodi yote tunamalizia TRA na majukumu ni mengi, familia inatutegemea, ina maana tunaifanyia serikali tu, sisi hamna. Tuasili sana na bado mapato wanapita, wanatangaza wanataka pesa, alafu maduka yamefungwa. Unaona,
Mnategemeaje soko hili la hapa Katoro, labda kwa nyie kama wakazi wa Geita na maeneo jirani ya mkoa wa Geita?
Katoro tunaitegemea sana kwa sisi wafanyabiashara, kwa sababu Katoro ndio imekuja kuinua kuliko Geita. Sasa inakuwa mbali nitoke hapa niende Mwanza, bora nikanunulia hapa hapa bidhaa kwa bei ndogo. Kwanza nauli ni bei ndogo, alafu na bidhaa ni sawa na bei ambayo wale kule wanaochukulia kutoka huko Kariakoo kuleta hapa, angalau inakuwa na unafuu.
Maisha yamekuwa ni magumu sana kwa upande wa wafanyabiashara. Biashara sasa hivi sio dili tena kwa raia. Ukiangalia sisi umri wa vijana, serikali haijaandaa mazingira ya vijana kupata ajira, hakuna lolote. Biashara tunayoifanya yenyewe ni biashara za kigeni, sio biashara za kuzalisha nchini kwetu. Hizi ni biashara zinatoka nje zinaletwa, tunaendelea nazo hivyo. Kwa hiyo maisha yamekuwa ni magumu kiasi fulani.
Na sidhani kama vibaka watapungua mtaani. Ndio vibaka tunatengeneza taifa la vibaka. Watu taifa, serikali imekuwa ikizalisha wacheza kamari. Serikali imeruhusu kuleta mabonanza ya Wachina, ni biashara haramu zinazokataliwa nchini China. Sisi hapa serikali inapokea, unaona eh? Kwa hiyo sidhani kama taifa linatengeneza, serikali inatengeneza kizazi kijacho za watu wanaojitambua. Serikali inatengeneza taifa la watu wacheza kamari. Unaona?